Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu subscribe. Moz Public TV hatubagui, hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Mtazamaji wa Moz Public TV, karibu sana katika siku nyingine ambayo tupo mtaani tunafanya ya kwetu mambo mazuri zaidi, kwa sababu anasema mambo mazuri siku zote hayahitaji haraka, lakini pia ngoja ngoja yaumiza matumbo. Mimi ni Gustavo Bakari Meki, hapa ni Moz Public TV, nyuma ya kamera yupo Boaz kaka mkubwa. Nipo na NYAG-D ambaye pia anafahamika kwa jina hilo hilo, lakini pia anaongeza kitu kingine kama kionjo kule mbele, NYAG-D Boss ambaye anafanya mziki tuseme Bongo Flava, naweza nikasema namna hiyo hapo, katika kuhakikisha kwamba siku ya kwetu inasonga mbele zaidi na zaidi. Basi la kwanza usisahau kucomment, kusubscribe, lakini pia share mara nyingi kadiri uwezavyo ili kuendelea kupata kazi zetu kila inapoitwa leo. Basi ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Brother, nakuaje?
Fresh.
Njema kabisa.
Yeah.
Shughuli zinasemaje?
Ah, siko poa.
Okay. Mwaka umeanza na tangu mwaka umeanza mwezi Januari tunaelekea kumaliza. Kumeonekana ukimya wako sana hapa. Sababu ziko nini?
Ya, ni kwamba mimi kuna shida fulani zilikuwa zimetokea, tuseme kwenye manager. Ya, nilikuwa sina management. Kwa hiyo nimejituma sana, mwisho wa siku nikaona kwamba yani hela zikaniishia. Ya, kwa hiyo nikasubiri pale ambapo Mungu atabless kupata management afu ndo kazi inaanza. Kwa hiyo sasa hivi mambo yako sawa kwa sababu management ipo. Sasa hivi tunafanya kazi ya. Na hivi sio naachia kazi kwa.
Okay, au umesema management ndio ilikuwa sababu. Kwa baada ya kupata management umesema mambo yatakuwa mazuri zaidi na yanaendelea kuwa mazuri. Kwa hiyo ni mambo yapi ambayo tayari kwa sasa baada ya kupata management umeandaa yale mangoma mazito yale?
Ngoma zipo tena kubwa sana. Nafikiri tu nikianza kuachia moja moja hapo watu watakufa. Yeah.
Watu wanakufaje sasa? Hebu tuambie.
Watu watakufa na utamu kwa sababu ngoma ni kali, mimi naziamini ya. Yeah.
Lakini pia kuna wasanii wenzako ambao tayari tangu tumeanza mwaka huu washatambulisha ngoma nyingi nyingi pale, majina ya hizo ngoma, lakini pia kuna hizo kolabo tofauti tofauti na mambo mengine kadha wa kadha ambayo tunaona katika mitandao ya kijamii. Kwako wewe swala hili linaonekana kurudia nyuma sana.
Ya, ukija kuangalia mimi pia nimeshaposti coming soon, kwa hiyo sisemi kwamba sijawa nyuma kwa sababu nishaposti coming soon. Ya.
Lakini pia kuna vitu ambavyo wale ambao wanapenda sana kufuatilia mziki wako wanavihitaji kutoka kwako. Unawaambia nini ambao ni wakereketo ambao mara nyingi wanataka kusikiliza mziki wako?
Ya, mimi niwaambie kwamba nimewaandalia kitu kikubwa tu. Yaani vitu vikubwa, tuseme vitu vikubwa. Kwa sababu mimi nawaamini watanifikisha sehemu nyingine, ndio maana nazidi kuwafanyia kitu kikubwa, yaani vitu vizuri. Kwa hiyo hivi soon tu wataona, na mimi nitaomba sana wazidi kunipokea kama wanavyonipokeaga siku zote.
Na hivi karibuni tumesikia tetesi mtaani kwamba kuna ngoma ambayo unaandaa kuilaunch, aweza kuitupa hewani watu waione na kuisikiliza na kuitazama. Hii ngoma inaondoka kwa jina gani vile, lakini pia mashairi yake humu ndani yako vipi?
Ya, humu kwenye nyimbo yenyewe inaitwa Show Me. Ya, inaitwa Show Me. Na mashairi yake tuseme ni ya mapenzi tu, mapenzi ya kiuni tuseme ya.
Na kwa nini umetaka wimbo huo uitwe Show Me? Maana Show Me ni Kiingereza, kwa Kiswahili tunasema nionyeshe. Ulitaka umaanishe nini?
Mimi nataka nimwambie demu anionyeshe alichompa mama. Anionyeshe alichompa mama.
Sasa kitu gani alichompa mama hicho demu aonyeshe?
Na ndio maana nimemwambia anionyeshe, maana mimi sijui, kwa nataka nionyeshe sasa alichompa mama.
Okay.
Ya.
Unajua mama anaweka tabia njema, kujistiri na vitu vingine kama hivyo. Kwa ni kitu gani kati ya vyote hivi ambavyo nimevitaja hapa, lakini kuna vile vingine ambavyo sijavitaja, ungetamani zaidi mama kama mama aiza huyo demu aweze kukuonyesha zaidi ili uendelee kudata naye?
Ya, mimi naweza nikasema kwamba yani anionyeshe chochote kile kizuri tu ambacho anajua mama alimpa, ambacho anaweza kanionyesha kwamba na mimi nikalizika. Ya.
Na vipi audio ya wimbo huo wa Show Me, tayari ushaingia studio ama bado ndo unaandaa mashairi?
Nishaingia studio, kila kitu nishafanya kwa. Yani kila kitu nishamaliza.
Na vipi shooting ya video imekaa vipi ili kuhakikisha kwamba audio inasindikizwa na video ili kuendelea kuwavutia watazamaji zaidi?
Ya, video nao nishamaliza, kwa nasubiri kuposti tu hapa. Kwa niseme kwamba yani kila kitu nishamaliza.
Ila siposti video, siposti audio na posti video moja kwa moja. Yeah.
Na hiyo video ya Show Me ambayo umeifanya, je, umefanya ukiwa una management au ndo umeifanya bado unatafuta tafuta management?
Hiyo nyimbo nimeifanya nishakuwa na management ya.
Na management kama management imesema nini baada ya kwamba umeachia ngoma hiyo kali inaitwa Show Me?
Yeah, amesema kwamba ngoma ni kali sana, afu ni nzuri, nikiendelea hivi mambo yatakuwa vizuri. Yeah.
Na ni akina nani wasanii ambao pengine kwa njia moja ama nyingine umefanya nao hiyo ngoma ili kuhakikisha kwamba msanii ambao umefanya naye collabo, wale tuseme wanaitwa video queens ambao pia wataonekana humo ndani as a video queen yule mkubwa kabisa, umefanyaje fanyaje ili kusudi hii kitu hii ionekane ya kipekee zaidi?
Yeah, mimi nikisema kwenye Vixen ni mmoja. Yeah, ila tulikuwa tunaandaa wanne. Wanne wakawa watatu wakawa wametuzingua, ndio ikabidi mmoja aje. Ila tulikuwa tumeandaa wanne. Yeah, na ilivyokuwa ni kwamba mle mimi mwenyewe ndo mwanaume ndo nimeonekana mle, afu na vijana wangu watatu tu. Yeah, ndo wameonekana mle. Kwa tuseme tu kwamba tulikuwa watu kama 4 hivi, tano ya kwenye video.
Na sababu za hao video queen wengine watatu au hao mabinti watatu kugwaya na kutokuja kushiriki katika video hiyo zilikuwa ni zipi?
Sijajua, maana nimewapigia simu afu hawajapokea simu zangu, kwa nikaona kwamba nimempigia mmoja ndo akawa amepokea simu akaja. Wengine wote hawajapokea simu ndo maana hawajaja.
Au pengine ilikuwa ni swala la maokoto, walihitaji uzingatie maokoto ili kusudi waweze kufika?
Ama kote nimeongea nao. Kwanza mimi hela ambayo nilikuwa nimeandaa mimi hela ambayo nilikuwa nimeandaa sijaongea nao, ilikuja kuwa ndogo. Wakaniambia kwamba wao wanafanya kwa 40,000. Nikamwambia fresh haina noma kwa sababu mshasema, mimi nilikuwa najiandaa kwa 30,000. Ikabidi niweke hiyo 40, ila nilivyowapigia simu sasa kushindwa kuja. Yeah.
Au pengine wao mabinti ambao ulikuwa una share nao waje kushiriki katika wimbo wapo chini ya management nyingine au wapo kivyao vyao, umewatoa tu mtaani?
Mi sijui vya kwao kwa sababu wenyewe ni Vixen. Kwa sijui vya kwao kama wapo kwenye lebo nao pia, kama wapo kwenye kundi sijui. Yeah. Ila mimi nimewachukua tu kwa sababu ni ma Vixen, najua wanafanya kazi nao pia. Yeah.
Na pengine ili kumweka mtazamaji wa kwetu very attention na kuweza kumweka karibu zaidi, video queen ambaye ameshiriki katika wimbo huu wa Show Me ni nani?
Anaitwa Sofia.
Sofia yuko wapi?
Anaishi Bay.
Ilikuwaje ukampata Sofia?
Kwa sababu ni mtu wangu wa karibu, afu waga ninafanya, yani waga napendaga kazi zake sana. Anajua ya.
Kujua kwake ulikutambua vipi?
Kwa nyimbo ambazo naziona, kwa sababu ukimfuatilia sana nyimbo zake nyingi, anafanya vizuri zaidi ya Vixen wengine hapo kambini. Ya, ila anafanya vizuri sana.
Sofia yupo kwenye lebo ama ni mtu ambaye yupo tu kwao amerelax, alafu ukihitaji kufanya naye kazi anakuja, ama inakuwaje kwaje?
Nafikiria atakuwa yupo kwao tu. Ukihitaji kufanya naye kazi anakuja. Yeah.
Ili Sofia kupatikana, unazungumza naye kibinafsi ama wazazi pia wanahusika ili kusudi, kwa sababu anajua akija kufanya video lazima kuna maokoto pale?
Mimi mwenyewe yani naongea naye mimi peke yangu. Ya, nampigia simu hivi na hivi, kuna kazi anatakiwa tufanye. Tunamalizana bei nini. Tukimaliza kushoot kila mtu anachukua cha kwake. Yeah.
Na management kama management ni moja kati ya vitu ambavyo vinakwamisha wasanii, kwa sababu kuna management ambazo wakati mwingine ziko pale kwa ajili ya kumwendesha msanii vile wanavyotaka wao. Management yako mpya ambayo tayari mmesainiana, ili swala mmezungumza nini kuhakikisha kwamba mmekuja kukaa na kuafikiana ati kazi zenu zitakuwa zinaenda kadiri ambavyo wewe kama msanii utakavyotaka?
Yeah, mimi niseme management yangu ni mtu ambaye sio mwongeaji sana, afu ana vitu vingi. Kwa hiyo akiambiwa hiki yeye anafanya. Kwa hiyo anasikiliza kile ambacho msanii anafanya. Yeah, ila yeye maneno maneno sana hana. Kusema vile vitu vya kuvutana vutana sana hana. Yaani ikitokea tu shida ila kusema kwamba kwenye muziki, wewe unatakiwa tuingie studio au tushoot video, anazingatia hapo hapo, yani hana mengi. Yeah.
Na manager, aidha tuseme management ambayo mpaka sasa inakusimamia vipi? Kuna manager mmoja au ni timu nzima ya watu watatu mpaka kuendelea?
Ni mmoja tu. Yeah, ni mmoja.
Na ikitokea nafasi ambako manager anakuambia kwamba NYAG-D Boss, tunataka tuendelee kukusupport na tayari upande huu kunapatikana watu wengine watatu, kama msanii, ili swala utalipokeaje?
Kwanza ni jambo la heri sana, kwa sababu kwenye muziki ukisema kwamba upate watu wengi ambao watakusupport ni vizuri sana, na utazidi kujituma, kwa sababu ni kitu ambacho hakitokei kwa watu wengi. Kwa hiyo ikija kutokea kwako lazima utafurahi na utazidi kujituma zaidi na zaidi. Ya, kwa hiyo ikitokea ni sawa tu, ni sawa. Wanaongea na kwa sababu ushaongea na bosi, bosi mwenyewe ndo atajua kwamba ataongeza watu au vipi. Mimi sio kwamba mimi nitaongeza watu, kwa sababu hata akija kwangu mimi naambia kwamba mimi nahitaji kufanya kazi na wewe nini niongezeke niwe management yako ya pili, mimi nitamwambia kwamba ongea na bosi. Ya, kwa sababu mimi sina neno yoyote. Ya.
Lakini pia imefika mara fulani managers wakishakuwa wengi hapa katikati kuna kuwepo vurugu, sababu tukiangalia tukirudi nyuma kidogo kama katika kipindi kile mpo katika kundi la Grand Music. Grand Music ni lebo ambayo ilikuwa imesimamiwa na managers zaidi nafikiri ya watatu, na baada ya hapo hawa hawa ndo walileta chokochoko, vurugu nyingi, mpaka ikaelekea mara fulani kundi pakaja mpasuko mkubwa ambao mpaka sasa hivi inaonekana hata vile mlivyokuwa saizi kuna maneno yale ya kutupiana kwenye posti kule kwenye mitandao ya kijamii tunaona kuna vimemo vinashuka kule. Huoni kama pia manager wakiwa wengi inaweza kapelekea mziki wako tena kuendelea kurudi nyuma kama ambavyo ulikuwa umekaa karibia kitu cha mwaka mzima unatafuta manager?
Hamna, mameneja hawasumbui wakiwa wengi, ambao wanasumbua ni wasanii. Mimi naweza nikasema kwa upande wetu kule ambao walikuwa wanasumbua walikuwa ni wasanii, sio meneja. Kwa sababu kule kila meneja alikuwa na kundi yake. Ya, alikuwa na kundi yake, kwa hiyo wanaanzaje kuleta vurugu sasa? Sema ni wasanii wenyewe ndio tulianza kuleta vurugu. Ikawa kwamba mabosi nao hawaelewi. Kwa hiyo sisi kwa sisi tukawa tunajitoa kwa sababu mambo kule yalikuwa yako sawa. Ya.
Yeah. Ukija kuzingatia masuala mazima ya kimuziki lazima mtu upate watu wa kuwapush. Pamoja na hilo kuna wasanii ambao wanaweza wakataka kuanzia sasa kufanya kazi na wewe kama NYAG-D Boss baada ya kupata management. Kwa sababu tunakumbuka back in days ulituambia kwamba collab zilikuwa haziko sana kwa sababu ulikuwa una management. Kwa sasa una management.
Nataka nifanye kitu kama vile mtu ambaye nimesimamiwa na mtu. Kwa hiyo sitaki kitanda kufanya kitu kama nimejisimamia mwenyewe. Kwa hiyo akija mtu mimi namtuma kwa bosi. Akiwa atamaliza, yani utamalizana huko, akimaliza tu mimi najulishwa afu nafanya kazi.
Lakini pia katika 2024 wapo wasanii ambao wanadai kwamba NYAG-D alikuwa na performance yake ilikuwa ni ya chini sana. Pamoja na jamii pia inayokuzunguka, sikia mitandao ya kijamii wanasema NYAG-D kazima kazima kazima. Mbele ya kamera za kwetu, naomba umthibitishie mtazamaji na yote ambaye anaendelea kufuatilia mkereketo wako, kwa yule ambaye mara nyingi anatamani kuona muziki wako, unaweza ukawaambia nini kulingana na kile ambacho tulikuwa tunakisikia mtaani kwamba umezimika kisa management haipo?
Mimi sijazima. Sijazima, na mtu ambaye anaongea kwamba mimi nimezima, ni mchawi. Kwa sababu mimi sijazima. Nimezimaje sasa wakati nasikilizwa kazi nafanya, nazimaje sasa? Ya, mimi sijazima, nipo. Na nimwambie kwamba yani kama amefikiria mimi nimezima au anawaza mimi nimezima, ni hapana, anajidanganya mwenyewe. Yeah.
Na ngoma ya Show Me inatambulishwa hivi soon kama ulivyosema. Na baada ya hapo ni kazi gani zingine ambazo umeziandaa kwa watazamaji na wakereketo wote ambao wanafuatilia muziki wako?
Yaani kazi ni nyingi sana sana sana, afu kubwa tu. Kwa mimi nikisema kwamba naanza kuachia, tuseme kwamba naanza na Show Me. Kwa hii ambayo naachia hivi soon tu, nafikiri watu watapenda na watazidi kunifuatilia kwa ukubwa sana zaidi na zaidi yani. Yeah. Kwa hiyo ngoma zipo nyingi afu kubwa sana.
Hivi una akaunti yako binafsi au inakuwaje kuwaje?
Na akaunti yangu binafsi ila bosi anayo.
Kwa mtu akitaka kuzipata nyimbo zako, kuzidownload video na mambo mengine kaza wa kaza, anafanyaje fanyaje mtu huyu?
Anaingia YouTube tu anaandika NYAG-D TM utanipata. Yeah.
NYAG-D TM. Hiyo TM hapo ndo jina lingine kionjo ama vipi?
Hiyo TM naweza nikasema kwamba ni jina la Tigers Music. Kwa sababu mimi sipendaji kusahau kundi yangu. Ile ni kundi ambayo imenitoa mbali sana. Kwa bila yenyewe nisingekuwa hapa. Kwa ile TM naweza nikasema ni Tigers Music. Yeah.
Na hiyo Tigers Music, bosi amekubaliana na hilo swala kwamba uendelee kulitumia? Alikuwa tayari management nyingine tofauti na kule ulikokuwa.
Yeah, kwa sababu jina ni la kwangu. Alafu mimi ndo nimetafuta na mimi ndo nimelitengeneza. Kwa hawezi akakataa kwa sababu yeye anajua kwamba jina ni la kwangu. Kwanza hiyo TM yenyewe hajawahi kuniuliza maana yake nini.
Yeah, yeye mwenyewe anaiona pale tu kama TM tu. Yeah.
Kwa kupitia interview ya kwetu ya leo, kama bosi atapata link na naamini utamtumia link ya interview hii hapa. Atakaposikia kumbe TM manake Tigers Music. Sasa bosi akisema no, naomba ubadilishe mwanangu, inakuwaje? Mfano yani.
Mimi nitamwambia kwamba hii hapa ni kumbukumbu yangu. Kwa hiyo sitaki kusahau Tigers Music kwa sababu ni kundi ambalo limenitoa mbali sana. Mwenyewe ukiangalia ni kundi ambalo limenitoa mbali sana. Bila yenyewe kama nisingekuwa hapa. Na kama ningekuwa hapa sawa, ila mimi sijui. Yeah, kwa hiyo naweza nikamwambia, yani tuseme kwamba naweza nikambembeleza tu kwa sababu ni management. Yeah. Naweza nikambembeleza tu nikamwambia kwamba hamna hivi na hivi hivi na namuelekeza tu. Yeah.
2024 imekuja kwa spidi sana. NYAG-D kama NYAG-D Boss, umejiandaa vipi kusudi kupambana na mawe mazito utakayotupiwa hapo mbele?
Mimi nimwambie kwamba mwaka huu natoboa. Kwa sababu mimi sijaona ngoma kubwa ya kusema kwamba ya kunichanganya akili. Kwa sababu mimi nimejiandaa ipasavyo. Kwa hiyo wakija hivi mimi napita hivi. Yeah, maana mimi niko tofauti sana na wasanii wa hapa. Mimi kwa upande wangu mimi naweza nikasema nipo tofauti sana na wasanii wa hapa. Yeah.
Pengine tofauti uko wapi hapa? Hebu tupe mauonjo kidogo.
Utofauti wangu mimi upo kwenye uandishi afu na kwenye mashairi. Yeah.
Katika kumaliza mazungumzo ya kwetu, ni kitu gani ambacho pengine unatamani ukifanye ili uendelee kufuatiliwa zaidi?
Mimi natamani kufanya, yani natamani tu kufanya ngoma kubwa tu. Ngoma kubwa sana sana sana. Natamani sana.
Na ujumbe wako katika 2024, watu wajipange vipi kupokea ngoma zako?
Mimi niwaambie kwamba wasubiri. Tuna Ijumaa usiku wa kuamkia Jumamosi saa 6 kamili usiku Ijumaa. Na posti nyimbo ndo naachia nyimbo yangu kali. Kwa hiyo nasema kwamba wakae attention kuisubiri. Yeah, na hivi soon tunasema nikiachia ngoma hapa itopita kama wiki mbili, wiki ngapi nyingine inakuja. Yeah, kwa hiyo nimejipanga vizuri sana. Yeah.
Masela, marafiki, lakini pia wananzengo wote ambao wanataka sana mziki wako, neno lako moja tu kwao katika 2024.
Yeah, mimi niwaambie kwamba nawapenda sana na tazidi kuwapenda na naomba sana support kutoka kwao, maana mimi bila wao siwezi. Yeah.
Na mtazamaji wa Moze Public TV, ndivyo tuna sign off kutoka MIC za Moze Public TV. Mimi ni Gustavo Abubakari Meki. Tulikuwa tunafanya ya kwetu mazuri zaidi na mwanetu wa nguvu NYAG-D Boss ambaye anasema hato kamwe kuisahau TM, inamaanisha Tigers Music, ambako alikuwa na ilimfanya kumpush mpaka kufika katika level ambayo yuko nayo kwa sasa. Asante. Nyuma ya kamera alikuwepo Boaz. Big shout out kwako ambao unasikiliza na kufuatilia vipindi vyetu tofauti tofauti. Asante. Bye bye.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.